Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kila akikaa yeye alikuwa anasoma dua hii, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabal qabr wa min fitnati al-masih dajjal. Subhanallah. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema huyu Masih Dajjal huwa bala'un adhim, hili ni balaa kubwa kweli kweli. Lakini akija Masih Dajjal kwanza, wayadai al-uluhiyya, atadai kwamba kwanza ni Mungu. Kiumbe atakuja kudai kwamba yeye ni Mungu. Kiumbe huyu atakuwa na jicho moja. Juu kumeandikwa huyu ni kafiri huyu. Cha kwanza kabisa ataanza vipi huyu? Itakuwaje huyu? Atakapokuja huyu itakuwaje Waislamu? Kwanza atakuja zile sehemu ambazo watu wanakuwa ndio sehemu za vikao. Watu wamekaa cheza draft ndio anakuja huyu. Ah, niambieni mimi ni Mungu, wewe unasemaje? Ah, Mungu gani bwana? Huyu ndio hapo. Tumeambiwa bwana huyu ndio basi na ndio huyu. Sheikh, unapigwa upanga mmoja wa kichwa. Piga upanga mpaka kipande huku kipande huku kwenye tumbo huku kote kuna changa. Upande unakuja huku na upande unakuja huku, kisha anakurudisha tena. Wewe utaamini kweli huyu ni Mungu huyu? Ah, mpaka kamchinja mwenzetu hapa afu tena kamrudisha tena. Huyu bwana ni Mungu kweli huyu. Lakini atamkata mtu ambaye ni mbishi kweli kweli wa kumwamini yeye mara tatu. Ikifika mara tatu atamwachilia. Atamkata mara ya kwanza, atamwambia niamini mimi ni Mungu. Wewe sio Mungu bwana. Atapiga katikati ya kichwa hapa, upande huku upande huku. Kisha anamrudisha tena vile vile, niamini mimi ni Mungu. Ah, wewe sio Mungu bwana. Atamkata tena upande huku upande huku mpaka anafikia mara tatu, niambie mimi ni Mungu bwana. Wewe sio Mungu. Basi atamwachilia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba ziko alama za watu kama hawa wanaomkanusha mtu huyu kwamba huyu atakuwa ni mtu wa peponi. Insha Allah atakuwa mtu wa peponi. Lakini mwenzangu, mimi na wewe, imani zetu siku hiyo itakuwaje? Wewe unamwona mwenzako kapigwa upanga pale wa kichwa kipande huku kipande huku, kabla tu hajafika kwako tabi, wewe ni Mungu bwana au nikusujudie? Wewe unasemaje? Nikusujudie? Utasema tu hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu si kitu cha mchezo. Wewe unamwona mtu ana jicho moja shoo, alafu kamuua mwenzako pale na akamrudisha mahala alipokuwa, wewe utashindaje kuamini? Hizi ni imani ambazo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Utakuwa ukame mkubwa sana, watu watakaa njaa kweli kweli, watu itakuwa ni hatari, chakula itakuwa hakitaonekana, mvua kunyesha itakuwa ni tabu, maisha yatakuwa ni magumu. Tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Na huyu Dajjali, hili balaa hili, basi Mwenyezi Mungu atuepushe nalo. Ndugu zangu wa Kiislamu, lakini huu moto ambao utakaotoka Yemen, ambao utawafukuza watu katika sehemu zao ama katika makazi yao, moto huu utadumu katika dunia yetu hii muda miaka 40. Kwa Muislamu ambaye alhamdulillah Allah kamjalia huyu ni muumini kweli kweli, basi hali hii ikishakuja, muumini yeye kazi yake yeye ni kutoa tu makamasi na kufuta makamasi kutokana na hali tu ile, utafanyaje? Lakini huyu kafiri itakuwaje? Wal kafiru kasakaran, kafiri ni kama mlevi. Unaiona ni jitu ambalo linalewa, moshi ukija ukafiri unakuta kama mlevi tu. Yakhruju min unufihim wa adhanihim wa adbarihim, ule moshi unatoka katika pua zao na masikio yao, lakini na nyuma yao, kwenye tupu yao ya nyuma. Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah tuepushe na mtihani mkubwa sana wa jana. Nitaelezea hizi dalili kadhaa tu, lakini khuruju Yajuja Majuj, kutoka huyu Yajuja Majuj. Ajuja Majuja huyu nani? Huyu kwa nini anatajwa si mchezo? Huyu Dajjali, huyu Masih Dajjali na huyu Ajuja Majuja, mbona ni watu ambao ama ni viumbe ambavyo vinatajwa si mchezo? Hivi ni viumbe gani hivi? Allah tunusuru na mtihani huu wa viumbe hawa. Hawa si mchezo hawa. Ajuja Maajuje, katika hadithi Mtume anasema hawa viumbe ni vidogo, si mchezo, vifupi kama vinyundo, lakini shehe wangu habari yake ni kubwa, si mchezo. Hawa ndio nani? Katika Qur'ani Suratul Kahf, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuelezea huyu Ajuja Maajuj.
Lakini Mtume akasema kwamba huyu Ajuja Maajuji wapo makundi mawili, sinfu saghiratun jidda, sifu la nani, kundi la kwanza lile ni dogo, si mchezo, lakini kundi jingine ni wakubwa kweli kweli. Ukubwa wao hatusemi kwamba labda ni wakubwa mpaka huko mbika, ni wakubwa kwamba wanafanya matukio ambayo ni makubwa. Kwa hiyo kuna kundi ambalo dogo, lakini hapo kuna kundi ambalo kubwa. Mtume akasema alana maujudan, hayo makundi mawili hayo yote yapo. Ajuja Maajuja, kuna makundi madogo na makundi makubwa, hao wote wako. Itakuwaje? Hebu tuangalie tutakuja kupata jibu gani kwamba Ajuja Maajuja hawa ni wadogo wadogo, hawa ni wakina nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa Dhulqarnaini uwezo ambao ni mkubwa kweli kweli. Ndipo Allah akamwambia aya hii na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume anaambiwa yasalunaka an Dhulqarnain, watakuuliza kuhusu Dhulqarnain. Qul, waambie sa'atlu alaikum dhikra, nitakusimulieni hadithi yake japo kidogo tu. Sababu Dhulqarnain ilikuwa ni kiumbe ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala akamjalia. Huyu ni nani? Dhulqarnain alitoka mguu mosi mguu pili kwenda kijiji fulani, kawakuta watu fulani ambao wanaharibiwa na Ajuja Maajuji, wanaharibiwa na Ajuja Maajuji. Lakini wale Ajuja Maajuja ni lile kundi ambalo ni kubwa, si kundi lile ni dogo. Wale watu wakawa wanalalamika, Dhulqarnain, sisi bwana hapa kadha wa kadha, hawa wanatusumbua, tujengee ukuta, ufanye jitihada yoyote ili mradi tu hii hali hawa watu hawa viumbe hawa sisi hatuwataki. Dhulqarnain akasemaje? Kumbe ndio hili tu, leteni vyuma, leteni vyuma, lete shaba, vyuma vikakokwa ile. Wanaambiwa wale wenyeji pale, pulizeni chuma kikakokwa kikawa chekundu, si mchezo. Katika ile milima miwili pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea, hii milima ipo kati ya Japani na China. Kuna milima mikubwa kabisa pale, tutaelezea kidogo. Basi Dhulqarnain akaweka ukuta pale mkubwa. Ukuta ule akautengeneza na vyuma. Hawa Ajuja Maajuja wakawa upande mwingine, na ule ukuta umepigwa katikati, huku wanaishi Japan, huku wanaishi wa China, huku wanaishi wa Japani. Ukuta umepigwa katikati, huku wanaishi vile viumbe ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anavielezea. Dhulqarnain alipopiga tule ukuta, famastata'u an yudhharuhu wa mastata'u lahu naqaba. Kwanza hawakuweza ule kupanda ule mlima, na wala hawakuweza wale Ajuja Maajuja kutoboa ule ukuta kwa ajili ya kufanya uharibifu kama walivyokuwa wanafanya mara kwanza. Subhanallah. Huu ni mlima, huu ni ukuta huu ambao kautengeneza Dhulqarnain. Ni mlima gani? Unaitwa The Great Wall. Ni mlima mkubwa kabisa ulioko kati ya Japan na China. Katika wale ambao wenzetu wanaoangalia ama mashuleni humo wakifuatilia sana watauona huu ukuta. Historia yake wapo wanaojua kidogo, lakini historia yake wapo wanaojua kupitia mambo ya Qur'ani. Historia wengine ndio wamezama kabisa kwenye science huko. Haya, hata mkidanganywa kwenye science mambo fresh tu, lakini Qur'ani haiwezi kadanganya hata siku hii moja. Ajuja wa Maajuja wakadhibitiwa. Turudi hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia al-ana. Sasa hivi Ajuja Maajuja wapo, wako vipi? Ayuduhum saghiratun jidda. Ukitaka umuone kwamba huyu Ajuja Maajuja, lakini hana matukio yale makubwa ambayo kaelezewa kwenye Qur'an, ana vile vidogo vidogo tu vya akili vya nini. Mtume Muhammad katika hadithi anasema kwamba utaviona kwanza vijicho vyao ni vile kukaa vigololi.
Mimi na wewe ndio tufikirie kwamba Mtume anasema sasa hivi wapo. Wewe utafikiria Japani, Mchina, kwani mwenye vijicho vidogo ni nani? Angalia sasa katika dunia sasa hivi, na mtu ambaye waliogewa akili ya hali ya juu ya kutengeneza vitu mbalimbali, magari, manini, utaangalia ni kina nani? Qur'ani si mchezo. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni profesa, ndugu zangu wa yule ndiyo mtume ambaye mambo yote ambayo yatakao kuja mbele yeye anayafahamu. Utaweza kubishana vipi na mwanasayansi mkubwa kama huyu ambao Allah subhanahu wa ta'ala kampa vitu ambavyo alivyompa? Ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajuja maajuja, tujueni tupo makundi mawili, lakini hili kundi la pili hili halina lolote, halina uwezo wa kufanya maajabu, lakini tu Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa akili. Wewe hujifikiri tu, kwa nini huyu Mchina huyu bahari sehemu yenye kina kirefu, mtu anayeondoa maji yote alafu anashika bonge ya njia hapo? Wewe hujiulizi tu, shehe wangu. Hawa ni watu ambao mpaka Qur'an yenyewe inajua hii, ukinyambua sana. Wewe ukiangalia Qur'ani jinsi ilivyo na zile sherehe zake ukazipata, utapata faida nyingi sana. Mchina ni jitu la ajabu, si mchezo shehe wangu. Wewe unasemaje? Unaweza ukasema upande mwingine mchawi, lakini ndio hivyo, Allah ndo kawapa. Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru na ajuja maajuja, kwani ni viumbe ambavyo viko makundi mawili, wapo wale ambao wadogo na wakubwa. Hawa wakubwa wako vipi? Wanawachuoni wanasema kwamba wengine wapo kule, lakini wengine kila siku ya Mungu ajuja maajuja wapo katika ardhi ya saba. Inapofika siku ya Ijumaa, ajuja maajuja wanatoboa ardhi, ardhi ya kwanza, ardhi ya pili, mpaka wanafikia ardhi ya saba ambayo sisi tupo viumbe sisi. Kisha wakishafika katika ardhi hii ya mwisho siku ya Ijumaa, wale ajuja maajuja wanasema kwamba tutakuja kumalizia kesho bwana, lakini hawaingizi neno inshallah. Angalia kitu hiko. Wanaondoka tena katika makazi yao ambao Allah kawapangia. Wakishaondoka kesho asubuhi wakija wanakuta ukuta ndio vile vile. Ah, bwana nani karudisha tena hapa? Wanaanza tena wanatoboa ardhi ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka ardhi ya saba ambayo tupo sisi viumbe sisi tunakaa juu hapa. Wakishafika siku ya Ijumaa, Allah ana hikma kubwa, si mchezo. Ikifika siku ya Ijumaa inabakia tu ni kana kwamba kidole kimoja tu wafanye tu kwao watokezee, kiama kimesimama. Lakini mmoja anaambia bwana, kesho tutakuja kumalizia bwana. Wakishaondoka kesho anarudi tena, ukuta umesharudi. Lakini siku wakisema insha Allah kesho tutamalizia, kiama kimesimama. Wakija kutamka tu insha Allah kesho tutamalizia, wanatoboa ardhi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, mpaka ya saba, ardhi tuliokuwepo sisi. Wanabakisha sehemu ndogo tu, wakisema tu kesho tutakuja kumalizia, kesho wakifanya kutoboa, ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa, kiama kimesimama. Watu tena sasa hivi tufahamu kwamba ajuja maajuja ndio siku yao hii ya kumalizia, kiasi kwamba siku ya jana kuamkia leo Ijumaa, wangelisema jana kwamba leo Ijumaa tutamalizia, kiama kingesimama. Shehe wangu, tuogopeni kiama. Kiama itakuwaje hiyo siku? Kwani hii kiama hii jamani, hii Allah subhanahu wa ta'ala tunusuru ndugu zangu, siku ambayo itakuwa ni hatari. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake ama rafiki yake, lakini sio ndugu yake tu, mpaka babako aliyokuzaa na mama yako utamkimbia siku hiyo. Wewe unafanya mchuzi nini? Sio, usifanye mchuzi, usifanye mchuzi. Hii inakuwa ni hatari sana siku ya Kiyama, siku ambayo jua litashushwa mbingu ya kwanza. Wanachuoni wananyambua sana katika hadithi ya Mtume Muhammad, anaeleza ikupeni sana kiyama, kwani jua tunaloliona pale liko mbingu ya saba juu, na makali yake amegeuziwa hivi, anaangalia huko juu kabisa, na kipo katika chombo maalum, na kila siku wanatumwa malaika 9 kwenda kulipooza lile jua na maji ya theluji.
Sasa siku ya kiyama kile kichombo maalum kile siku ya kiyama kinatolewa na jua linageuzwa linaangalia kwenye ardhi hii tuliyokuwepo hii, na linashushwa hapo juu tu. Macho ya wanadamu yanateremka huko, macho ya wanadamu yatakaa huku kwenye utosi huku, watu wanaliangalia jua. Hii mijitu italia mingine, macho yatakuwa machozi yale yatakuwa mekundu, yanakuja tena meupe ya usaha, kisha anakuja subhanallah, hii ni siku gani hii? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba siku ambayo Israfil akaambiwa puliza parapanda, inapigwa parapanda la kwanza, watu wote wanakufa. Allah anakaa miaka 40. Miaka 40 tunaifahamu sisi sio miaka ambayo unaojua miaka ya Allah kule, miaka ya Allah sio kama miaka unayofahamu wewe huko. Miaka 40 ile ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukipigia hesabu kwa miaka ya duniani hapa utapata miaka milioni 10, miaka milioni 14 na laki 4, miaka milioni 14 na laki 4. Allah subhanahu wa ta'ala atangojelea watu wote wameshakufa hapo, ambao ukipiga hesabu kwa miaka ya kwake ni miaka 40, ukipiga kwa miaka ya kwetu huku, kwa sababu siku moja ya Mwenyezi Mungu huku ni miaka 1000, si mchezo. Utapata miaka hii miaka milioni 14 na laki 4. Jitu bado tu halielewi kwamba itakuwaje. Miaka 40 Allah atakaa anangojelea kwamba ana nani sasa? Nani ambaye alikuwa ni mfalme duniani? Nani ambaye anajifanya yeye ndio yeye? Linapulizwa tena parapanda la pili. Hapo ndio unaona sasa hii aya hii inasema kwamba sasa utamuona sasa mtoto atamkimbia baba na mama yake, huku watu wanakimbia watu wote uchi. Maana bora hata ungefufuliwa uwe hata na bukta tu, bukta tu, bukta, watu wote uchi, lakini uwe mwenye uwezo wa kumwangalia mwenzake nani? Hali ya kuwa kiama ndio kimesimama. Watu wasifanye mchezo nyinyi, hii siku ni hatari hiyo. Watu wote ni uchi, watu watakusanywa pamoja. Watu wakishakusanywa pamoja, basi Allah subhanahu wa ta'ala anawafufua wale ambao waliozikwa enzi hizo, kuanzia wakina Adam, wakina Shith, Nuhu, Idrisa, mpaka kufika kwa mtume wetu Muhammadin. Na dunia itageuzwa kuwa ni shaba, na sio shaba tu, dunia itageuzwa kuwa ni ndogo. Huyu akifufuliwa hapa, wewe ukisema fanya hivi, huyu kafufuliwa hapa. Ukiondoa mguu kidogo, kafufuliwa mwenzako hapo. Ukisema utoe ule mguu, jinsi watu wanavyoteseka na kupungua, nyama zote umeacha chini hapa. Itakuwaje hiyo siku? Tuogopeni siku ambayo ni hatari sana. Mwanadamu mwambie kwamba bwana kuna kiyama. Nasikia tena na mimi bwana. Bwana. Sasa wewe uambiwe vipi wewe? Wewe uambiwe vipi? Mashehe gani? Mashehe wanakuambia bwana. Mashehe bwana kitu gani? Ndugu zangu, hebu haya mambo tujitahidini haya. Hawa mashehe wanaozungumza kila siku za mimbari, hawa tuwafuateni hawa. Ukikaa na watu wakubwa utapata vitu vingi. Shekhe akizungumza hivi bwana kuna kiama, mtu anasikia achana na mimi bwana. Hili jitu ni maajabu hili. Lakini hapa ndio utaamini sasa. Kwa dunia hii ndio utapata kwamba kuna kile kipande kinasema inna lillahi ibadan futan talaqu dunya wa khafu fitna. Hii dunia hii bwana, watu waelevu. Kama utakuwa ni muelewa wewe utaachana na dunia hii. Kama utakuwa ni jangili mkubwa duniani hakuna wewe, itakuwa ni hatari. Ndugu zangu, hivi kiama kikisimama na wewe unahesabiwa kwamba ni mtu wa motoni, shekhe unabuluzwa wewe, unabuluzwa wewe, unakwenda motoni, hivi itakuwaje hiyo siku? Unaenda kuingizwa moto ambao umekokwa miaka na miaka, Wanachuoni wanasema umekokwa miaka 9,000, miaka 3,000 moto wa jahannama umekuwa kwanza ni mwekundu kama uliotumia. Lakini usifananishe na huu, umekuwa ni mwekundu rangi tu nyekundu kama uliotumia. Miaka 3,000 tena mingine ukawa mweupe kama maziwa. Miaka 3,000 tena ukawa mweusi. Huu umewekwa mweusi ili mijitu ikichoma kule ili ungue vizuri afu isionane. Sio wewe una moto unakuwa mwekundu, ukishaungua unamwambia mwenzako vipi unaumia? Mimi siumii bwana. Ule umekuwa mweusi ili mijitu iwe inaungua sasa afu isionane. Ajuja wa Maajuja wakadhibitiwa. Turudi hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia al-ana. Sasa hivi Ajuja Maajuja wapo. Wako vipi? Ayuduhum saghiratun jiddan. Ukitaka umuone kwamba huyu Ajuja Maajuja lakini hana matukio yale makubwa ambayo kaelezewa kwenye Qur'an. Ana vile vidogo vidogo tu vya akili vya nini. Mtume Muhammad katika hadithi anasema kwamba utaviona kwanza vijicho vyao ni vidogo kama vigololi. Mimi na wewe ndo tufikirie kwamba Mtume anasema sasa hivi wapo. Wewe utafikiria Japani, Mchina, kwani mwenye vijicho vidogo ni nani? Angalia sasa katika dunia sasa hivi, na mtu ambaye waliogewa akili ya hali ya juu ya kutengeneza vitu mbalimbali, magari, manini, utaangalia ni wakina nani? Qur'ani si mchezo. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni profesa, ndugu zangu wa yule ndiyo mtume ambaye mambo yote ambayo yatakao kuja mbele yeye anayafahamu. Utaweza kubishana vipi na mwanasayansi mkubwa kama huyu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kampa vitu ambavyo alivyompa? Ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajuja Maajuja tujueni, tupo makundi mawili, lakini hili kundi la pili hili halina lolote, halina uwezo wa kufanya maajabu, lakini tu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapa akili. Wewe hujifikiri tu, kwa nini huyu Mchina huyu bahari sehemu yenye kina kirefu, mtu anayeondoa maji yote alafu anashusha bonge ya njia hapo? Wewe ujiulize tu, shehe wangu. Hawa ni watu ambao mpaka Qur'an yenyewe inajua hii ukinyambua sana. Wewe ukiangalia Qur'ani jinsi ilivyo na zile sherehe zake ukazipata, utapata faida nyingi sana. Mchina ni jitu la ajabu, si mchezo shehe wangu. Wewe unasemaje? Unaweza ukasema upande mwingine mchawi, lakini ndio hivyo, Allah ndo kawapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala atunusuru na Ajuja Maajuja, kwani ni viumbe ambavyo viko makundi mawili, wapo wale ambao wadogo na wakubwa. Hawa wakubwa wako vipi? Wanawachuoni wanasema kwamba wengine wapo kule, lakini wengine kila siku ya Mungu Ajuja Maajuja wapo katika ardhi ya saba. Inapofika siku ya Ijumaa, Ajuja Maajuja wanatoboa ardhi, ardhi ya kwanza, ardhi ya pili, mpaka wanafikia ardhi ya saba ambayo sisi tupo viumbe sisi. Kisha wakishafika katika ardhi hii ya mwisho siku ya Ijumaa, wale Ajuja Maajuja wanasema kwamba tutakuja kumalizia kesho bwana, lakini hawaingizi neno inshallah. Angalia kitu, wanaondoka tena katika makazi yao ambao Allah kawapangia. Wakishaondoka kesho asubuhi wakija wanakuta ukuta ndio vile vile. Bwana nani karudisha tena hapa? Wanaanza tena wanatoboa ardhi ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka ardhi ya saba ambayo tupo sisi viumbe sisi tunakaa juu hapa. Wakishafika siku ya Ijumaa, Allah ana hikma kubwa, si mchezo. Ikifika siku ya Ijumaa inabakia tu ni kana kwamba kidole kimoja tu wafanye pupao watokezee, kiama kimesimama. Lakini mmoja anaambia bwana, kesho tutakuja kumalizia bwana. Wakishaondoka kesho anarudi tena, ukuta umesharudi. Lakini siku wakisema insha Allah kesho tutamalizia, kiama kimesimama. Wakija kutamka tu insha Allah kesho tutamalizia, wanatoboa ardhi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, mpaka ya saba, ardhi tuliokuwepo sisi. Wanabakisha sehemu ndogo tu, wakisema tu kesho tutakuja kumalizia, kesho wakifanya kutoboa, ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa, kiama kimesimama.
Watu tena. Sasa hivi tufahamu kwamba Ajuja Maajuja ndio siku yao hii ya kumalizia, kiasi kwamba siku ya jana kuamkia leo Ijumaa, wangelisema jana kwamba leo Ijumaa tutamalizia, kiama kingesimama. Shehe wangu, tuogopeni kiama. Kiama itakuwaje hiyo siku? Kwani hii kiama hii jamani, hii Allah Subhanahu wa Ta'ala tunusuru ndugu zangu, siku ambayo itakuwa ni hatari. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake ama rafiki yake, lakini sio ndugu yake tu, mpaka babako aliyokuzaa na mama yako utamkimbia siku hiyo. Wewe unafanya mchuzi nini? Sio, usifanye mchuzi, usifanye mchuzi. Hii inakuwa ni hatari sana siku ya Kiyama, siku ambayo jua litashushwa mbingu ya kwanza. Wanachuoni wananyambua sana katika hadithi ya Mtume Muhammad, anaeleza ikupeni sana kiyama, kwani jua tunaloliona pale liko mbingu ya saba juu, na makali yake amegeuziwa hivi, anaangalia huko juu kabisa, na kipo katika chombo maalum, na kila siku wanatumwa malaika 9 kwenda kulipooza lile jua na maji ya theluji. Sasa siku ya kiyama kile kichombo maalum kile siku ya kiyama kinatolewa na jua linageuzwa, linaangalia kwenye ardhi hii tuliyokuwepo hii, na linashushwa hapo juu tu. Macho ya wanadamu yanateremka huku, macho ya wanadamu yatakaa huku kwenye utosi huku, watu wanaliangalia jua. Hii mijitu italia mingine, macho yatakuwa machozi yale yatakuwa mekundu, yanakuja tena meupe ya usaha, kisha anakuja subhanallah. Hii ni siku gani hii? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba siku ambayo Israfil akaambiwa puliza parapanda, inapigwa parapanda ya kwanza, watu wote wanakufa. Allah anakaa miaka 40. Miaka 40 tunaifahamu sisi sio miaka ambayo unaojua miaka ya Allah kule, miaka ya Allah sio kama miaka unayofahamu wewe huko. Miaka 40 ile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukipigia hesabu kwa miaka ya duniani hapa utapata miaka milioni 10, miaka milioni 14 na laki 4, miaka milioni 14 na laki 4. Allah Subhanahu wa Ta'ala atangojelea watu wote wameshakufa hapo, ambao ukipiga hesabu kwa miaka ya kwake ni miaka 40, ukipiga kwa miaka ya kwetu huku, kwa sababu siku moja ya Mwenyezi Mungu huku ni miaka 1000, si mchezo. Utapata miaka hii miaka milioni 14 na laki 4. Jitu bado tu halielewi kwamba itakuwaje. Miaka 40 Allah atakaa anangojelea kwamba ana nani sasa? Nani ambaye alikuwa ni mfalme duniani? Nani ambaye anajifanya yeye ndio yeye? Linapulizwa tena parapanda la pili. Hapo ndio unaona sasa hii aya hii inasema kwamba sasa utamuona sasa mtoto atamkimbia baba na mama yake, huku watu wanakimbia watu wote uchi. Maana bora hata ungefufuliwa uwe hata na bukta tu, bukta tu, bukta, watu wote uchi, lakini uwe mwenye uwezo wa kumwangalia mwenzake nani? Hali ya kuwa kiama ndio kimesimama. Watu wasifanye mchezo nyinyi, hii siku ni hatari hiyo. Watu wote ni uchi, watu watakusanywa pamoja. Watu wakishakusanywa pamoja, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anawafufua wale ambao waliozikwa enzi hizo, kuanzia wakina Adam, wakina Sheth, Nuhu, Idrisa, mpaka kufika kwa mtume wetu Muhammad. Na dunia itageuzwa kuwa ni shaba, na sio shaba tu, dunia itageuzwa kuwa ni ndogo. Huyu akifufuliwa hapa, wewe ukisema fanya hivi, huyu kafufuliwa hapa. Ukiondoa mguu kidogo ukafufuliwa mwenzako hapo. Ukisema utoe ule mguu, jinsi watu wanavyoteseka na kupungua, nyama zote umeacha chini hapa. Itakuwaje hiyo siku? Tuogopeni siku ambayo ni hatari sana. Mwanadamu mwambie kwamba bwana kuna kiama. Nasikia tena na mimi bwana.
Sasa wewe uambiwe vipi? Wewe uambiwe vipi? Mashehe gani? Mashehe wanatuambia bwana. Mashehe bwana kitu gani? Ndugu zangu, hebu haya mambo tujitahidini haya. Hawa mashehe wanaozungumza kila siku za mimbari, hawa tuwafuateni hawa. Ukikaa na watu wakubwa utapata vitu vingi. Shekhe akizungumza hivi bwana, kuna kiama, mtu anasikia achana na mimi bwana. Hili jitu ni maajabu hili. Lakini hapa ndio utaamini sasa. Kwa dunia hii ndio utapata kwamba kuna kile kipande kinasema inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu fitna. Hii dunia hii bwana, watu waelevu. Kama utakuwa ni mwelewa wewe utaachana na dunia hii. Kama utakuwa ni jangili mkubwa duniani hakuna wewe, itakuwa ni hatari. Ndugu zangu, hivi kiama kikisimama na wewe unahesabiwa kwamba ni mtu wa motoni, shekhe unabuluzwa wewe, unakwenda motoni, hivi itakuwaje hiyo siku? Unaenda kuingizwa moto ambao umekokwa miaka na miaka. Wanachuoni wanasema umekokwa miaka 9,000, miaka 3,000. Moto wa jahannama umekuwa kwanza ni mwekundu kama uliotumia, lakini usifananishe na huu, umekuwa ni mwekundu rangi tu nyekundu kama uliotumia. Miaka 3,000 tena mingine ukawa mweupe kama maziwa. Miaka 3,000 tena ukawa mweusi. Huu umewekwa mweusi ili mijitu ikichoma kule ili ungue vizuri afu isionane. Sio wewe una moto unakuwa mwekundu, ukishaungua unamwambia mwenzako vipi unaumia? Mimi siumii bwana. Ule umekuwa mweusi ili mijitu iwe inaungua sasa afu isionane. Haya mawaidha haya tuyashikeni sana, kwani shekhe wangu, shekhe wa msikiti huu anazungumza kila siku ya Mungu. Shekhe wangu ambaye ndio mmiliki wa hii msikiti hii ambao yeye ndio imamu anazungumza kila siku, lakini watu kaacha hapa hapa kaondoka. Na hapo ukitaka uamini kwamba mtu haelewi na hata kuja kuelewa, watu wakishamaliza hapa tayari kwenye madraft huko, maisha ndio yale yale. Bwana unasemaje vipi? Tia uzito. Ndio mambo ya wahuni sasa hivi tunakuwa nao duniani hapa. Tia uzito, mnene katia kweli uzito. Unatia uzito vipi wewe? Shehe vipi bwana, unatakiwa maisha yako yote uwekeze kwa Allah. Wewe ni mtu wa kwenda tu, ufanye ufanyia, wewe ni mtu wa Allah. Allah atunusuru. Kwani siku ya kiyama ni siku ambayo ni hatari, lakini sio hatari tu, ni siku ambayo watu watakimbiana. Wanachuoni wanasema kwamba mwanadamu kwa siku anapumua mara 12,000. Mwanadamu kwa siku anapumua mara 12,000. 6,000, 6,000. Na kila ulioifanya na ukaitoa hivi utaenda kuulizwa umeifanyia kazi gani? Kama wewe umeipandisha hapo kaishusha vipana tusi. Hiyo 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 utaenda kuulizwa vizuri hiyo. Kwamba ilikuwa kumbe umepandisha hapo ukashusha ukapiga tusi. Kama ulipandisha ukashusha hivi kwamba nakupenda, umetongoza wewe. Sio umetongoza kwa wewe, umetongoza kwa ubaya sasa maana nini? Umepandisha ukashusha hivi, tukutane kwenye michungwa usiku. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru. Allah subhanahu wa ta'ala atuingize katika pepo ya juu. Allah subhanahu wa ta'ala atuweke miongoni mwa watu wa peponi. Ndugu zangu wa Kiislamu, tusipomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tuposhika kwamba kiama kipo, kiama kitasimama. Sasa hivi tunasubiria tujua kutoka huku kuja huku, kiama kitasimama. Tusipofuata Mtume, basi sisi tutakuwa ambao watu ambao huenda siku ya kiyama itakuwa ni hatari. Good prestige belong to God who created everything in the universe, and peace to our Prophet Muhammad, who is last messengers. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'na wa iyyakum bima fihi min ayati wa dhikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi amma juduhu kulla mawjud. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ashraf kulla maulud. Amma ba'd. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim asrafa kulla maulud. Amma ba'd, fa ya ayyuhan nasu taqullaha fima amara wantahu amma naha anhu wa zajara. Allahumma rida an adifati nabiyyika ala tahqiq sayyidina Abi Bakr as-Siddiq. Wallahu an al-imam al-awwab sayyidina Umar ibn al-Khattab. Wallahu ma'a dhin nurayn wal burhan sayyidina Uthman ibn Affan. Wallahu ma'a Layth ibn Ghalib sayyidina Ali ibn Abi Talib. Wallahu ma'a sahabati kullihim ajma'in. Allahumma la taj'al li ahadin minhum fi unqina dhulamatan wa najina bihubbihim min ahwali yawmil qiyamah. Allahumma ansur ummata Muhammadin. Allahumma ansur ummata Muhammadin. Allahumma ansur ummata Muhammadin. Allahumma arham ummata Muhammadin. Allahumma arus ummata Muhammadin. Allahumma ahfaz ummata Muhammadin. Allahumma a'izz ummata Muhammadin. Allahumma wali man walaha wa adi man adaha. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi afdalu wa a'azzu wa ajal.